Ya ngingu ndifongetola makiku kaponyuku enda ngashtuka machale kumchesa. E bwana, yako naitwa Kiwewe Mchaga wa Kishumundu Baba Solomoni. E bwana, mimi naangalia Choper TV. Umenielewa sijui umenigeti?
Hivi mkiwa mmepiga dili, yani inamaanisha mmefanya kazi labda mmefanya tangazo hivi mkiwa wote nyie. Nani akikabidhiwa ile pesa lile donge sasa lile toka pale? Nani akikabidhiwa lile donge najua kabisa hapa hizi hela haziwezi kugawanyika kwa usawa.
Hakuna, wote kwa sababu tumeelelewa kwenye maadili. Alafu wote unajua ukiishi na watu miaka mingi kama The Comedy tumeishi ndani ya miaka 9. Unajua tunajuana tabia. Unajua huyu anapenda pesa, huyu hapendi, huyu ukimkabidhi pesa utazikuta mpaka asubuhi, huyu ukimkabidhi pesa hazitokuwepo. Kikubwa kwamba ile makubaliano, kwa sababu deal inapokuja pap lazima hapo hapo likubaliwe kama pesa watu wagawane. Hakuna mtu mwambie wewe bambo, hebu nenda nazo kesho urudi nazo. Akikabwa, umeelewa? Kwa hiyo sisi hakuna mtu ambaye alikuwa na uchu wa pesa kwamba huyu akipata pesa eti atatudhulumu. Na hujasikia ugomvi huo wa The Comedy Show, hujasikia ugomvi kwamba The Comedy wagombania pesa. Hapana.
Mjanja mjanja unahisi ni nani pale?
Mjanja mjanja. Sisi wote tulikuwa wajanja kwa sababu wote tulisoma Bagamoyo, tulikuwa tumefundishwa namna ya kuigiza na ujanja lazima tuwe nao. Kwamba ujanja mimi kwanza hata kwenye kipindi kile, kipindi cha Umoja wa Wachekeshaji Tanzania, mimi nilikuwa mweka hazina na mimi sijajichagua. Wao wenyewe wake Mzee Smaku walikaa timu wakasema tumpe mweka hazina. Nilikuwa mimi na Safina. Kwa hiyo sisi tulikuwa waweka hazina, mtu kitokea tatizo sisi ndo tunaambiwa bwana kinahitajika kiasi fulani, tunaenda tunakitoa tunawapa. Kwa hiyo mimi zaidi nikopata ukinipa pesa utaikuta ikiwa salama, yaani bila tatizo. Kwa sababu mweka hazina, nilikuwa mweka hazina wa hata siku kufanya interview na Mzee Smaku, ukifanya na Safina wa muulize, atakwambia Kiwewe ni mweka hazina mzuri sana wa pesa.
Wewe ulikuwa mwaminifu.
Mwaminifu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nikiweka hela benki siendi kuzifuata.
Unaoachia benki.
Lakini asubuhi naenda benki nauliza hela zangu zipo salama. Huwa siamini hata benki.
Ndio.
Naeka tu kwenye mitandao ya simu pesa, sometime unaangalia salio. Hawajachukua. Kwa hiyo sasa ule uaminifu tu, uaminifu ndo kitu. Yaani uaminifu ndo makundi mengi, na makundi mengi mengine yamevunjika kutokana na uaminifu. Kwa sababu kwenye uaminifu ndio tunaangalia tabia za watu. Mwingine bwana tuunde kundi, mnaunda kundi, lakini kisha kuja pesa tu, mambo ya pesa, watu wanaua kikundi. Hawa wanataka wapige dili, wachukue pesa, wazulumiane.
Kiwewe hapo kipindi cha nyuma, nikizungumzia mazingira kidogo miaka 5 iliyopita hapo nyuma. Wasanii wengi wa comedian walianzisha makundi mbalimbali hususani huko mikoani. Unakuta kuna kundi linaitwa Kiwewe Group, Masawe Group, Bambo Group. Vipi wewe ulisha kufungua kundi kweli?
Makundi ya unamaanisha ya uigizaji.
Ya uigizaji?
Uigizaji mimi nilishakuwa na kundi na nilikuwa nafundisha, kwa sababu mimi licha ukiachilia mbali muigizaji vile vile mimi ni mwalimu. Mwalimu wa sanaa, na wasanii wengi tu wameapia kwenye TV na wameenda. Kuna msanii wangu mmoja anaitwa Mlilo, namjua Mlilo yule alikuwa ambaye mume wa mke wake Shamsa Ford yule. Yule ni msanii wangu yule. Mlilo, siku mkifanya interview wewe muulizeni, yule ni mwanafunzi wangu kabisa ambaye nilikuwa namfundisha Tabata group, kuna group ilikuwa Tabata pale nilikuwa nafundisha, ambaye mmoja wapo alikuwa yeye. Kuna yani wasanii wengi tu ambao walishaenda kwenye ma TV. Kwa hiyo mimi nishakuaga na kundi la sanaa. Huwa nakaaga nikipata maombi mengi ya wasanii wanahitaji sanaa, huwa nafundisha, mwisho wa siku wanaenda wanafanya mambo yao.
Kwa mfano bwana Kiwewe, uko katika mitandao ya kijamii maybe Instagram, umeposti labda klipu yako labda ya zamani, alafu kuna mtu akacomment pale, bwana kama game limekuacha vile, unamjibu vipi huyo mtu?
Simjibu mimi. Nipoteze wino wangu wa kumjibu mtu kama huyo.
Unampotezea?
Napoteza kwa sababu mimi nikae kabisa namjibu hivi, kwa sababu ukimjibu naye utaonekana wajinga. Sawa sawa na wewe mtu unaoga chooni. Sasa mtu kaja kuchukua nguo zako, anakimbia, na wewe ukitoka ukimkimbiza anaonekana nani chizi?
Kimbiza.
Si wewe, kwa sababu umetoka bila nguo. Unaonekana wewe ndio mweu chizi. Una utindio wa ubongo. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kujibu comment hizo kwamba najua mimi ananikubali na shabiki yake. Na yale ni maoni. Sometimes naweza nikachukua tukafanya nikachukua nikafanyia kazi kitu anachotaka yeye, lakini siwezi kumjibu, yani siwezi.
Ndio. Kiwewe wewe hapo ni msanii kweli legend, ni msanii wa zamani sana. Hivi kati ya hao wasanii ambao nitakutajia hapa, Ni msanii gani akisema anakuhitaji utaenda kwa uharaka? Wa kwanza Tin White, wa pili Mkojani, wa tatu Ringo.
Maana yake hapo kwenye kuhitaji, uhitaji huo wa vipi yani?
Wanataka tumfanye nao kazi.
Kufanya nao kazi. Lazima mimi siwezi nikasema kwa dakika hiyo hiyo.
Wote wamekupigia simu.
Simu yangu ni moja sasa, haziwezi kuingia zote mbili. Nitachokifanya lazima simu ya kwanza itaingia. Pap, nitaongea naye bwana, tutapatana. Unajua kitu mapatano. Bwana, hey, wewe unanihitaji sini ngapi? Ah, mimi nina sini mbili au mwingine na sini tatu. Kwa hiyo tunaangalia pale uwiano pengine wa malipo. Hawezi mimi Tin White ndio akaniita kusema aje tu anichezeshe bure bure. Lazima kutakuwa na kiasi ambacho atanilipa. Na huyu atakuwa na kiasi atanilipa kwa sababu wote wale ni wanangu, wote ni wasanii wangu. Alafu ninavyosema wasanii wangu maana yake ni ndugu zangu. Na sitoacha kwenda kufanya kazi nao kwa sababu huko nyuma tushafanyaga sana. Mimi Tini nishafanya naye kazi, Mkojani nishafanya naye kazi ambaye ilikuwa ni Kipupwe, inaitwa, kuna movie ilikuwa inaitwa Kipupwe. Nishafanya naye kazi kipindi hiko anaitwa yeye Kipupwe. So Mkojani Kipupwe. Nishafanya nao kazi. Kwa hiyo sitoacha kwenda, nitaenda kwa wote. Kama ni siku moja naenda kushuti huku afu nitaenda kushuti huku. Tunamalizana.
It means kwamba unawakubali wote hao.
Wote nawakubali kwa sababu ni ndugu zangu ambao tupo kwenye tasnia moja ya uchekeshaji. Hatuja kugombana, hatuja kutoleana maneno mabaya wala nini. Kwa hiyo muda tu unajua, ukialikwa utaitwa. Na yani sehemu kama utaambiwa umealikwa maana yake umekubalika na umeitwa. Tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kama wakati wa Mungu hujafika, mimi hutoniona nikiapia kwenye kazi za watu. Ukishaniona nimeapia kwenye kazi za watu, ni wakati wa Mungu umefika nikafanye kazi. Kwa mimi naamini wakati wa Mungu sana. Umeelewa? Hata wewe kuja kunifuata mimi ni wakati wa Mungu ulifika. Umefanya interview na wasanii wengi, lakini wakati wa Mungu ulisema tumtafute Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni, tukafanya naye interview.